Kwa sababu tuliombea fedha kwenye bajeti bilioni 3.6 hazikupatikana.
Ni kilomita ngapi pale?
Ile Vingunguti mpaka Barakuda ni kilomita 2.84,
Kilomita 2.84. Ina upana wa mita ngapi?
upana wa mita 8.
Workload yake?
Pale kwa kwenye design inatakiwa tu design kwa magari makubwa zaidi ya tani 10. Kwa hiyo sasa nimelifikiria hilo,
Inabeba tani ngapi? Sio nipe majibu.
ile barabara ile inapitiwa na magari makubwa, kwa hiyo hata design yake inatakiwa tu design kwa yes.
Kwa hiyo kwenye tani 50.
Kwa hiyo sasa tumepata kibali cha kuanza usanifu. Tupate hicho kibali cha kuanza usanifu, tunatakiwa tukafanye usanifu.
Mnamaliza lini?
Tumepewa miezi 2.
Haya, na ile ya kutoka pale yani Buguruni hospitali kwenda kukutana na barabara kubwa, kile kiuchochoro kile cha tena kwa mwenyekiti wa nafikiri kwa mwenyekiti wa CCM wa tawi kwa kata pale.
Ile Buguruni, ile changamoto ilikuwa ni fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Zipi wakati yule mjenzi aliyejenga mara kwanza akasevu hela? Nyinyi mmemwekea kwenye bajeti hela nyingi, yeye kajenga katumia hela kidogo na kawaonyesha amebakiza fedha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zile ni fedha ambazo tutegemea kutokana na mapato ya ndani. Baada ya kupata ile maagizo tukawasiliana na mkurugenzi kwamba tuweze kupata hizo fedha, kwa sababu TARURA headquarters walisema kwamba
Mkurugenzi alikuwepo kwenye kikao changu na mkurugenzi akasema atatoa hiyo fedha. Tatizo nini?
nilimwandikia barua kuhusiana na fedha hizo na nikamwambia aanze kuleta hata fedha kiasi cha fedha ziweze kuanza. Headquarters wakasema msitoe instruction mpaka fedha zote zipatikane
Pesa zipi zipatikane ambazo mkurugenzi amejikomiti?
hizo za kufanya hiyo kazi. Yes.
Kwa nini mnalipa nyinyi headquarter? Mkurugenzi sisema pesa zipo. Sasa wewe sio uko Ilala na mkurugenzi wako yuko Ilala. Kwa hiyo andika barua headquarter, yaani unatafuta sababu ya kukwama. Sababu ile barabara inaenda hospitali na hospitali rais ameshatoa fedha, imeshakamilika, na wananchi wanaokwenda pale ni wengi, na ile barabara nyingine iliyokamilika imekamilika, sasa hivi watu wanaitumia kama ndio bypass, na hiyo ndio inaleta foleni kubwa kuingia kwenye machinjio huku, kwa sababu matokeo ya barabara kukamilika.
Mheshimiwa,
Sasa tengenezeni ni mita ngapi pale?
kuingia hospitali ni mita 100.
Sasa mita 100 kweli blaza? Ni nani jamani nyinyi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Hivi ngoja kwanza, mkiamka asubuhi mnajivukiza dawa au mnafanya maombi? Sasa haiwezekani kuwa na akili. Mimi nimekuja ofisini kwangu na mkurugenzi wako, na mkurugenzi akatoa ahadi. Mwezi ngapi Meya? Ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Mwezi wa 5 ametoa ahadi kwamba mkuu, fedha ipo, na nikamwambia huyu mkandarasi aliyejenga na ameokoa hizi fedha, ongezeni hiyo mita 100 akamilishe. Na mkandarasi alikuwa yuko tayari kufanya hiyo kazi hata bila hiyo hela yako, ni kutambua tu kwamba hii kazi imempa, na penyewe mnaanza kuandikiana mabarua kuzunguka tu. Kwa hiyo watu wapate mateso ya barabara. Oh my God. Yaani nyinyi unajua inawezekana mamlaka yangu yakawa hayana uwezo wa kuwashughulikia vizuri hapa duniani, lakini Mungu atawashughulikia vizuri.
tumelipokea.
Hamwezi kuwa kwenye serikali hii ambayo rais anataka matokeo. Unaitwa na mkuu wako wa mkoa, na mkurugenzi anaitwa, na meya alikuwepo, na mkandarasi yupo, na yule mkandarasi kawaokolea pesa, angeamua kuzitumia zote. Kwenye addendum yote inaonekana fedha ya mkataba kwa mujibu wa BOQ kajenga na kamaliza, na hela imebaki, labda kuna hela yenu imebaki. Ongezeni kipande ili watu wakienda hospitali waende vizuri. Mwezi wa 5, wa 4, wa 6, si wa 7, wa 8. Leo unasema tu tumeandika, tumeandika. Alafu mzee ukitoka nyumbani kwako umevaa tai, umefunga na umechomekea, baba nenda kazini. Kazi gani hiyo? Sasa nataka ile barabara ijengwe.
Sawa mkuu.
Ama zako ama zangu. Hiyo barabara ijengwe. Hiyo ya machinjio tumeenda juzi. Hii barabara ni kubwa. Unapoona kuna mradi wa kimkakati, kimsingi wewe na wenzako mngeanza kutafuta namna ya kunegotiate, kuwashawishi watu wa reli ili angalau watengeneze corridor la kuja kuingia pale Vingunguti machinjio, ifike hatua watu wakichinja ng'ombe zao wanasafirisha nyama, makontena yale cold room yanabeba nyama zinakwenda, hata mawazo hamna. Sasa machinjio ile naenda kuchinja ng'ombe 1000 kwa siku.
Na storage capacity yake ni kubwa. Maana yake inategemea tuanze kusema basi dunia hii bana hii. Haya bana, hiyo nyingine unamalizia hadithi gani?
Nilikuwa nazungumza kuhusiana na ziwa la Ukonga.
Kuna kifaa gani kilikufa kwenye ile grade alafu hakununua ya ukarabati?
Hilo liko kwa mkurugenzi wa manispaa.
Na hiyo trekta nani anasimamia?
Ofisi ya mkurugenzi haiko TARURA.
Nani anasimamia ile trekta? Engineer yuko wapi? Hicho kifaa kilikuwa gharimu shilingi ngapi? Meya ilikuwa gharimu shilingi ngapi? Kwa beti nimechukua muda gani kupata? Yaani greda iko site imesimama mwezi kwa sababu hakuna beti. Na beti shilingi ngapi? Beti ya 900,000 ulinunua mwenyewe. Alafu engineer upo na ndio unasimamia greda. Na barabara hazipitiki. Mnafanya tukipita huko mtaani watu wataona wa ajabu. Haya bana, wewe uko kwenye nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko kwenye mradi wa DMDP na
Nyie mnaendeleaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea vizuri mpaka changamoto ipo ambayo kimsingi tumeshaiwasilisha hata kwa Mheshimiwa Rasi ya upatikanaji wa pesa.
Hamna changamoto. Ipi? Wewe wa Ilala unajua kuna rasi. Wewe mwenzako wa Kinondoni hamfahamu rasi.
Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunashirikiana vizuri kutoka kwa mkuu wa wilaya, ofisi yako wote, mpaka hata kwa mwenyekiti wa CCM wilaya, utekelezaji kwenye mradi wa DMDP, na mradi unaendelea vizuri kwa sasa, ila tuna changamoto tu kidogo ya kupata pesa za fidia ili kusudi tuweze kukamilisha utekelezaji hasa kwenye ujenzi wa madaraja yale ya Ulongwe.
Haya. Asante bwana. Nani ndugu zangu wa TANROADS kule wapi? Mpe microphone. Sasa unachomeka hapo kama muhogo bwana. Hebu tusaidie, kuna ujenzi wa barabara unaendelea kule Mbweni JKT.
Ndio mheshimiwa.
Nafikiri barabara yenu ile mnaenda kwa kila kilomita moja moja.
Ndio.
Mimi nataka kujiuliza tu kwa sauti. Mkijenga kilomita moja kutoka pale mpaka mje muunganishe kuna kilomita ngapi? Kwenye barabara kule juu.
Bado kama kilomita 2 na
Hasa kama kilomita 2 zinazidi bado.
kwa ile ya lami inayoenda Salama kama kilomita 2 bado.
Kuna ya kwenda usalama, lakini kuna eneo pana kuja kuungana na hii juu.
Kule
Alafu itengeneze hiyo roundabout ya kuzunguka kupita JKT Mbweni ije Umani na kwenye daraja ambalo lijengwa na JKT.
kule bado bado.
Sasa hebu jiulize swali. Mkijenga kilomita moja moja, maana yake unaweza ukachukua hata miaka 5. Picha iliyopo ni kwamba kule mlikomaliza kilomita moja mwaka wa kwanza kutakuwa kumeharibika. Fikia namna tupajenge pote pakamilike. Na ile Mbweni ile mimi na upendeleo nayo. Viongozi wangu wote wakubwa waliotumikia taifa kwa jasho na nguvu kubwa wamestaafu, ndio wanaishi kule, wako kwenye mashimo. Tena wengine wakiwa wanajeshi wastaafu, wamepigana vita huko, wametulinda sisi, tunatamba huku mjini kwa kazi zao. Fanyeni mkakati tukamilishe. Na tukikamilisha, faida yake moja kubwa ni kwamba bypass utapunguza mzigo wa hii Morogoro Road. Na wengi wenye magari watazidi kushuka huku chini kuja Mbweni, watakuja uungane na hizi barabara zingine mpaka Kulonga Wima, mwisho wa siku wanaingia zao mjini. Sawa mzee wangu.
Tunalipokea mheshimiwa.
Hebu nisaidieni kuona namna ya kupunguza, angalau tutafute hela wakati mmoja tupakamilishe pale, tumalize hilo tatizo, badala kila mwaka unaenda kilomita moja, kilomita moja, kilomita, mwisho wa siku unajikuta kilomita moja ile, kwa sababu ukijenga barabara ukiacha mahala pale unapopaacha ndio panaanza kuharibika. By the time unakuja kumaliza, mwanzoni ulipoacha pameshaharibika zaidi. Nakushukuru bwana. Kwa hiyo nisaidieni kule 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 Kivule kule, ili na pale hospitalini mambo yaende vizuri. Wewe wa TARURA, wewe changamka, najua una uwezo mzuri, lakini usiogope. Ukipewa maelekezo katekeleze, ukikwama sema. Na wakati mwingine wewe chukua barua kwa rasi, nenda katekeleze. Atakayekuja kukugusa amenigusa mimi. Kila la heri. Temeke bwana, dakika 10 tumalize.
Mheshimiwa wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Paul Makonda, Mheshimiwa Ras, Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijikite moja kwa moja kwenye shughuli ambayo imetuleta hapa, hii ambayo watu wote wanajua kwamba ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, kiongozwa na mwenyekiti wangu Almeshi ambaye yuko hapo ananishuhudia ikiwa nawasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Temeke ilikuwa toka tumeanza ilikuwa na miradi 56 ambayo ilikuwa inatekelezwa katika kutekeleza hii ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika miradi hiyo mwenyekiti, ni miradi 9 tu ndiyo ambayo sasa hivi inaendelea na ujenzi wa aina mbalimbali. Miradi yote hiyo ilikuwa takriban bilioni 136 ambayo tulikuwa tunaendelea nayo na tumeendelea nayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikwambie, katika sekta ya elimu ya msingi hatuna changamoto na miradi yote ilipangwa ilikamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye elimu ya sekondari vile vile tumekuwa tukiendelea, hakuna miradi ambayo imekwama na yote imeisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa afya tunao mradi mmoja ndio unaoendelea, na yenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni ule mradi wa Yombo Vituka ambao tunajenga pale hospitali yetu sisi yenye ghorofa mbili ambayo hospitali inajengwa kwa hela yetu ya ndani ya own source. Tumekadiria ile iishe kamilike itakuwa imemaliza takriban bilioni 2.2, lakini mpaka sasa tumeshaingiza hapo bilioni 1.3 ambazo tunaendelea nazo. Na hizo Mheshimiwa Mwenyekiti ni hela zetu za ndani ambazo kimsingi tunaamini na tunategemea tutakuwa tumemaliza kama tulivyopanga kutokana na kasi yetu ya maendeleo, kasi yetu ya kukusanya hili hela zetu, na tumekadiria kweli ifikapo Agosti 2020 tutakuwa tumekamilisha ile hospitali ambayo itatusaidia zaidi. Na tumefanya hivyo baada ya kuona kwamba kwa kweli sisi kama Temeke tulikuwa na hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa ni Temeke Hospital, ambayo sasa imepanda hadhi ya kuwa hospitali ambayo nafurahi kwamba tunakwenda nayo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wetu wa mkoa, mradi mwingine ambayo kwa kweli tunaendelea nayo katika wilaya yetu ya Temeke ni ile miradi ya DMDP. Kija mazingira tuna matatizo, maji tuna matatizo, miradi yote kule inakwenda kwenye swala la DMDP ndiko ambapo sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ndiko kuna miradi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa, niseme tu kwenye DMDP pale tunategemea, tulikuwa na package zetu 15, lakini package 9 tu ndizo ambazo miradi yake inaendelea, na miradi yote hiyo 9 iko ndani ya muda ambao tunahakikisha kwamba itakuwa imeisha, na mradi wa mwisho kabisa ambao tunahakikisha tunategemea tarehe 10 mwezi wa 8 2020, ambao tunategemea tukiingia huko kwenye uchaguzi itakuwa tayari Temeke inaonekana kivingine. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ambayo tulikuwa nayo ni hii barabara ya kutoka hapa Keko ambayo ilikuwa chini ya mkandarasi Nyanza, ambapo kweli kimsingi tuliweza, na kushukuru mwenyewe ulikuja ukatusaidia, sasa hivi anaendelea, na baada ya kwamba tumejaribu kutengeneza changamoto zake, aliongezewa muda wa miezi 8 na tunategemea atamaliza kwa baada ya nyongeza ya miezi 8. Tunategemea ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 9 awe amemaliza. Lakini na kwa spidi anayokwenda nayo sasa tunaamini Nyanza na yeye atakuwa ameshamaliza. Maana kimsingi bado ameshamaliza, sasa hivi anaendelea vile barabara vidogo kuweka ile mifereji na nini. Kwa hiyo tunaamini kwamba atakuwa amemaliza, lakini otherwise mradi mwingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yote imekamilika, ukiacha huu Nyanza ambaye tuchelewesha, lakini kwa juhudi zako ukaweza kukamilisha, tukaweza kumsimamia kidedea na wewe mwenyewe ukaja yule bwana kwa kwamba amekamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu, nakutana na chifu sasa hapo hapo, niombe, nina maombi kwako. Kwanza nishukuru kwamba Rais kupitia na ofisi yangu ya mkurugenzi wamekuwa na mawasiliano mazuri kuhusiana na hili ambalo naliomba. Na kwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, miradi ya MDP imewasilisha hapa. Ni Temeke peke yake ambayo ilienda kukopa pesa hizi CRDB. Tuna mkopo wa bilioni 19. Na sasa hivi wilaya zingine za kwetu wao wanapewa na serikali. Tulishaomba kupitia rasi kuomba, tunaomba tusaidie kutoka hazina, hela hizi waturudishie ili na sisi tuweze kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Tuliyo katika afya nao lisema la hospitali hiyo ikamilike. Tukipata hizi hela, nina uhakika tutamaliza hospitali yetu ile ya wilaya kabla ya huu muda ambao nimeusema. Naomba nisaidie sana. Lakini lingine, Mheshimiwa wa mkoa, nakumbuka Mheshimiwa Rais aliweza kutoa hela zile za milioni 650 kwa ajili ya ujenzi mbalimbali wa maboma. Mheshimiwa, katika ile hela katika shule zile milioni 50 ambazo zilienda sio sekondari ya Mwinyi, wale kwa kweli hawana eneo kabisa kabisa kabisa. Basi tukaomba zile hela tuzihamishie Mbagala Kuu sekondari ambayo eneo tusaidie, na yenyewe mawasiliano yanaendelea kupitia kwa rasi. Niombe kupitia ofisi yako, niombe kupitia kikao hiki, zile hela tuombe kibali. Tuliomba kibali cha kuzihamisha ziende Mbagala Kuu, niombe wanisaidie ziende Mbagala Kuu zikafanye kazi iliyokusudiwa. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu kwako ni milioni 265. Hizi zielekezwa zikapeleke zikaboreshe miundombinu pale shule ya sekondari ya Temeke High School. Mheshimiwa, kama tatizo la kwa shule ya msingi ya Mwinyi, sekondari ya Mwinyi, wale pale hatuna eneo kabisa. Kwa hiyo tumeomba na yenyewe hiyo tu idhini yenu tuzibadilishe kutoka Temeke sekondari ziende Mikwambe sekondari kwa mbinu ile ile, na yenyewe hili linaendelea na mpaka sasa hivi naambia kwamba liko tayari TAMISEMI wenzangu wa katibu mkuu. Niombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa kupitia kwako rasi tusaidie kusukuma hili ili ziende zile hela kule zikafanye kazi iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwako wewe binafsi natoa shukrani kusaidia sana, ni walituma na Temeke, niseme asante pale Temeke hospitali utuwekee ile tujenge ile utafuta wahisani wakatujengea ile huduma ya haraka, lakini wakatujengea ile mama na mtoto. Kwa niaba ya Temeke nakushukuru sana kwa kutafutia wahisani ambao walikuja jengo lile. Asante sana. Baada ya mshindi nawasaidia.
Zilizopo ukaenda kivyako vyako, sasa ndio matokeo haya tunayopata. Lakini tumeshaanza kulifanyia kazi kwa ajili ya hata hizi, unaona kama hizi fidia watu manispaa zingine zinaomba wanapewa, nyinyi inabidi mtumie own source. Maana yake mngeweza kuendeleza miradi mingine mingi badala ya kubaki mnatumia hela yenu ya ndani kulipa fidia kwa mradi mmoja, na mwishoni watu wanaweza wasione maendeleo wakati mngeweza kupiga hatua kubwa. Lakini hili la fedha pia za elimu sawa, sababu ni transfer tu kutokana na eneo kuwa finyu, ihame kwenda kwenye eneo jingine ambalo itafanya kusudio lile la kuhakikisha kwamba elimu inazidi kupatikana katika mazingira mazuri. Haya, tuendelee, tunaendelea kufanya kazi na tayari hata kwenye kamati ya bunge tumeshaliwasilisha na Rasi alikuwa na kikao kizito nao, kwa hiyo tutapata hii fedha kwenye makusudio yale ambayo mnataka. Nakushukuru bwana.
Asante sana Mheshimiwa.
Ndugu zangu, hapa tumepata taarifa sita. Taarifa ya kwanza tumepata kutoka jiji na taarifa zingine tumeendelea kuzipata kutoka katika wilaya zingine. Binafsi natambua ya kwamba wako watumishi ambao hata wengine hatuwafahamu, lakini hufanya kazi ngumu sana na wanaifanya kazi hii usiku na mchana. Naamini watumishi hawa uaminifu wenu unaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa mkoa wetu kwa hatua uliofikia. Kwanza yuko sahihi, hana kosa lolote lile. Mshauri apata kutuingiza mjini akishirikiana na baadhi ya wataalamu wapige hela. Ninaomba tusiwe kwenye hiyo sehemu, na mkashirikiana na baadhi ya viongozi wenzangu ambao nawafahamu, mkachomoa zile nyaraka. National Housing mmewazungusha, hata kuwapa mkataba wa kwanza kazi haukuwepo kwa wakati, na mkaiba ile BOQ mkapeleka kwenye shirika jingine likajaze.
Sasa niwaambie kwa taarifa yenu, kule mlikopeleka tuna mahusiano nao mazuri na wana mahusiano mazuri na National Housing. Wakatoa taarifa, tumeletewa BOQ tujaze sisi, wakati tunafahamu mliowapa mkataba, mnataka kuwapa mkataba na National Housing na maelekezo ya mkuu wa mkoa wa National Housing. Tumepoteza zaidi ya miezi 5, back and forth, back and forth, unaenda unarudi, unaenda unarudi, ili tu kuonyesha kwamba National Housing hawawezi. Sasa naomba watendaji msiwe sehemu tena, hata kama mwanasiasa akikuchanganya kiasi gani akakutaka ufanye hilo jambo, madam kiongozi wako, mimi nikipewa mkoa huu, wewe ukawa chini yangu, uko chini yangu kimwili na uko chini yangu kiroho. Naomba nirudie tena, nikiwa mimi ndio kiongozi wako, niko na kuongoza wewe, wewe uko chini yangu kimwili kwa maana ya kimamlaka, lakini hata kiroho uko chini yangu, kwa sababu Mungu ndio aliyenipa mamlaka kuketi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukinihujumu mimi, maana yake si tu kwamba unamhujumu Rais wa Jamhuri ya Muungano, unamhujumu pia na Mungu anayekupa uhai. Kwa hiyo niwaombe tena watendaji, tusiwe sehemu ya kushiriki kwenye michezo isiyofaa. Tubadilike, na kila mmoja awe na shauku ya kutaka kupata matokeo mazuri kwa nafasi aliyokuwa nayo, lakini kwa mafanikio makubwa. Huu mradi wa National Housing wangeshaenda mbali. Wizara ya Fedha ikatoa na pesa ikawapa watu wa manispaa, lakini mweka hazina wa manispaa akaamua kuingiza pesa kwenye akaunti nyingine ili National Housing wasipate pesa. Pesa imekuja kwa jina la Makonda ili akamilishe mradi, unaitoa kwa Makonda unaenda kuiweka kwa Abubakari, alafu sema tafuteni tu namna ya kuitoa. Alafu mnazunguka huko mnasema unajua hili shirika hili la National Housing ameleta mkuu wa mkoa. Sikilizeni bana, kama hutaki kusikia kauli yangu na maelekezo yangu, maana yake unachotafuta hutaweza kukibeba. Naomba kurudia tena, ukitaka kushindana na mkuu wako wa mkoa au ukitaka kushindana na rasi, kiongozi wako yeyote yule aliyekula kiapo akakuzidi, ukipambana kushindana naye, kushindana na yeye, unashindana na aliyemweka. Ndio maana trafiki hata kama ni mdogo kiasi gani, inawezekana unamzidi umri, inawezekana jeshini ulimtangulia, inawezekana unamzidi cheo hata posho. Trafiki akikusimamisha barabarani, ukipitiliza, ukienda mahakamani unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe huwezi kumuona yule trafiki. Kuna wasii tena watendaji, tuna uwezo wa kuwa familia moja tukajenga huu mkoa, tusihujumiane. Sasa kuna baadhi ya viongozi wanasema sasa usiseme wanakuhujumu. Ni kweli mnanihujumu. Unawezaje kuchomoa document ukaenda kupeleka kwenye shirika jingine wajaze wakati unajua mkuu wa mkoa ameelekeza hivi? Na kwa nini mnawakimbia mashirika ya serikali? Kwa sababu hayana rushwa. Kinondoni nimewaita tarehe 22, DC alikuwepo na mkurugenzi yupo hapa, nikawapa maelekezo. Baada ya kufanyia kazi maelekezo niliyowapa, wameenda kumwandikia barua bodi ya PPRA kuiuliza, tumeambiwa na mkuu wa mkoa hivi hivi, tunafanyaje hapa? Tumechanganyikiwa kama wataalamu. Naye anawajibu, nyinyi kama wataalamu mkienda kinyume na utaalamu tutawashughulikia kwa mujibu wa wataalamu. Baada ya pale wakaweka kibindoni, wakasema tumeshapata kinga yetu, sasa tunatafuta kampuni. Wamewaita National Housing mara 15, wanawakalisha vikao 15 times. Na meya hapa akiwepo, meya wa Kinondoni si bwana, anamwambia mpaka yule MD wa nani wa National Housing, bwana, tutakutana, tutajadiliana, tutakutana, tupange ya mambo yaende vizuri. Namfahamu Ben Sita ni kaka yangu, ni ndugu yangu, lakini kwenye kazi hapana. Kwenye kazi hakuna undugu, kazi ni kazi, tunatiana aibu. Wamefanya process hizo mpaka wamefika hatua wanampa mkandarasi, maelekezo ya mkuu wa mkoa tofauti. Unampuuza mkuu wa mkoa, anakuja kusema rais kwa uchungu. Kwa maana nyingine unajitokeza pale umepiga na tai, sasa tunaenda kwa kasi ya rais. Rais yupi? Kama sio kutiana fedheha. Sasa ushamwelekeza mkurugenzi, simameni, fuateni utaratibu. Kwa mbwembwe zote ulizozionyesha pale, tunaanza utaratibu unaotakiwa, kwa sababu lazima tusynchronize vitu vifanane.
Tushindane tunapozidiana mamlaka, tushirikiane tukamilishe majukumu. Mwezi wa tatu tunawaelekeza. Siku ile nawapa mwezi mmoja wanafanya press. Unajua sisi tunafuata taratibu za sheria. This kind of ridiculous. Yaani wataka kuniambia mkuu wa mkoa hana wataalamu wa kumsaidia kujua sheria zikoje? Na katika mwongozo uliotolewa na Wizara ya TAMISEMI ni kwamba tunapokuwa na miradi ya kimkakati tunaweza kutumia single source, na single source hutangazi. Kinachopaswa ni kuangalia uwezo wa yule mkandarasi mnayetaka kumpa, kama ana uwezo na kumiti ile budget mliyoiweka. Mwongozo upo. Mimi nawapa maelekezo kwa mujibu wa mwongozo, mnalipindua, mnaenda kufanya utaratibu wenu. Sasa aibu iliyoje! Rais kanipa nafasi ya kuwepo hapa kuwasimamia nyie, na waambieni hamtaki. Rais anasema kwa machungu na masikitiko makubwa ndio mnafuata, tunaenda kwa kasi ya Mheshimiwa Rais. Kweli si ni fedheha hii? Na maana ukiona mkoa unaingia mahala, maana yake pamekuwa. Sisi jukumu letu ni kwa kuamua. Kama kila kitu kinaenda vizuri, hatuna shida na nyie. Yaani kama kila kazi inakwenda vizuri, wewe ukikwama unaona hapa dalili unayoiona sio nzuri, mambo hayaendi. Ndio maana ikawekwa mamlaka ya mkoa, ikatoka mamlaka ya mkoa ikaenda mamlaka ya wizara, ikaenda mpaka waziri mkuu. Sasa mnanifanya sasa hivi, nimemwambia rasi sasa hivi kila maelekezo tunaotoa tunatoa kopi kwa viongozi wakubwa. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa hapa, sijawahi kuandika barua kumsema kiongozi yoyote, sio mkuu wa wilaya, sio mkurugenzi, wala sio meya, wala mkuu wa idara. Sasa ninaanza kuwasema. Kama unavyopambana na jiji kupitisha vimemo, unajua hapa maelekezo yake hatujaelewa, unajua hapa anataka Sasa nyinyi mnafanya hivyo, mmepiga majungu kwa muda mrefu. Sasa imefika wakati na mimi nianze kuwashughulikia ili kila mmoja akae kwenye reli. Mimi nimekaa hapa DC Mgeo na shahidi hapa, tulikuwa na kina DC hapa ambaye ni nani RC Iringa kule. Mimi nawaita hapa ofisini nawaambia jamani, wewe kwenye wilaya yako kuna idea 1 2 3, fanya hii nzuri. Alikuwa ananielewa haraka ni happy tu. Wengine kumwambia hivi anaenda huko, akimwambia hivi anaenda huko. Mwingine akiona mkuu wa mkoa anafanya hivi naye anaibuka na la kwake, kama vile mnashindana. Uko chini yangu, uko chini yangu tu. Haijalishi unanizidi miaka, haijalishi ulimkuta serikalini, uko chini yangu tu na mbingu inajua uko chini yangu. Tusifanye kazi kwa ngumu. Sasa hivi sasa tunaanza kukesha, tukeshe si stendi ya Ubungo Mbezi kule, tukeshe kule juzi tunahangaika na rasi kule Vingunguti, tukeshe si wapi. Hivi wakuu wa idara wenye idara zenu, mimi siwezi kumuona hata idara ya uvuvi na mifugo yule. Ameenda hata kwa mkuu wa wilaya, ameenda hata kwa meya au kwa nani. Anasema jamani, huku Vingunguti mambo hayaendi jamani, mimi nataka mradi wangu wa machinjio uonekane jamani, sijawahi kumuona. Hivi ungekatwa mshahara miezi miwili mitatu hujafika, usingeonekana wewe? Na ndio maana anasema leo wakuu wote wa idara, nimeshamwambia katibu mkuu utumishi na nimemwambia katibu mkuu wizara ya TAMISEMI, leo ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa saa 10 napokea ripoti ofisini kwangu ya kila mkuu wa idara aniambie kwa kipindi hiki cha Rais Magufuli kwenye idara yake nini kimefanyika chini ya usimamizi wake. Kama hakuna kilichofanyika na wewe ni mkuu wa idara, maana yake tutafute uwezekano wa kupunguza idara ili tuwe na idara chache zinazoweza kufanya kazi na kuleta matokeo, pasipokuwa na idara nyingi ambazo zinakula mshahara na hakuna kazi inayofanyika. Nimekaa vikao vingi nimewaelekeza, na unapenda kuwapa mfano nyinyi watumishi wote mnajua. Saada Mkuya aliyekuwa waziri wa fedha awamu ya 4, baada ya jina la Dr. John Pombe Magufuli kuteuliwa kwamba ni mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, Saada Mkuya aliniambia, mdogo wangu Makonda, mimi kwenye baraza hili simo. Lipi hili la Rais Magufuli? Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema nilikuwa namsumbua Rais Magufuli, alikuwa akija wakati ni waziri wa ujenzi anataka pesa kwa ajili ya miradi yake ya ujenzi, tulikuwa tunagombana sana. Nikamwambia chukueni spirit ya Rais Magufuli, alikuwa anataka idara yake, wizara yake iperform. Hakubaki kusubiri jambo, ananyanyuka mwenyewe anakwenda kama ni wizarani kuhoji hela zangu ziko wapi, ziliwekwa kwenye bajeti. Leo hii simuoni mkuu wa idara yoyote yule anaenda kwa mweka hazina, anaenda kwa mkurugenzi, anaenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika kwamba bajeti ilitengwa, natakiwa kufanya 1 2 3. Hatupo. Maelekezo yangu kila mkuu wa idara atuambie Nini amekifanya kwenye idara yake na matokeo ni yapi? Kama hakuna matokeo, tupunguze. Bajeti ya mwaka huu ni zaidi ya bilioni 680. Bilioni zaidi ya 450 zinakwenda kwenye mishahara na matumizi mengineyo. Tukipunguza idara, tutakuondolea posho ya madaraka, tutakuondolea kama ulikuwa unalipwa nyumba, kama ni mawasiliano, vitapungua vile vitu. Alafu vishapungua tutaweza kuviongezea kwenye mradi. Na wewe watakupangia kazi nyingine. Kwa hiyo hilo mlifahamu. Siku ya Ijumaa kabla ya saa 10 kamili, wakuu wa idara wote, kila idara mnaandika utendaji wenu wa kazi, mambo mliofanikiwa kwenye idara zenu. Anayebebwa hawezi kujibeba. Ninaomba mjibebe ili msibebe. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema sasa hivi hizi ripoti mlizozitoa mmetupa picha ya maneno, na ukiangalia kwenye average unaweza kupata una asilimia 75 mpaka asilimia 85, na mmetupa promises za kwamba miradi hii itakamilika, na pale pale kuna changamoto ambazo ni asilimia 10 mpaka 20. Sisi kwa upande wetu tutachukua hatua kuwasaidia, na ndio jukumu letu sisi kama mkoa, ni coordinator, ni waratibu wa kuwakwamueni pale mnapokwama, lakini kama kila kitu kinaenda vizuri, na sisi ni fahari yetu ya kuona mambo yanakwenda vizuri. Tulifanya vizuri sana kwenye sekta ya afya sana, na mimi na matumaini ya kwamba pale alipopaacha Dr. Grace, aliyekuja atapambana kupaendeleza, na madmo mliopo mpatie ushirikiano ili kwenye sekta ya afya mambo yazidi kwenda vizuri kama ambavyo tulikuwa tumefikia hatua. Sekta ya elimu nayo tunakwenda vizuri. Ziko changamoto za hapa na pale, lakini tunakwenda vizuri. Na afisa elimu wetu wa mkoa lazima kila mara kuchunguza zile pesa za Mheshimiwa Rais zinapokwenda na kutumika. Kipindi cha nyuma tulikumbana na wanafunzi hewa. Ni vyema tukayafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Hakuna kitu kinachoniuma na kuniumiza moyo kama kazi ya mkoa au wilaya au idara, anakuja mtu kutoka taifa anaona mapungufu afu sisi hatujawahi kuyasema au kuyatafutia ufumbuzi. Jambo hili jamani, leo tarehe 25 tuzike. Ifike hatua akija kiongozi yoyote, kuanzia waziri yoyote kwenye mkoa, kwenye wilaya, kila jambo atakaloliuliza majibu yapo, na kama ni changamoto tumuonyeshe hatua gani tumechukua. Sisi ni watu wazima, haipendezi kufanya kazi kwa kufokewa, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo niwasihi sana hilo tuliweke maanani. Najua uwezo mnao, lakini tukumbuke ya kwamba mafanikio ya wilaya si ya mtu, ni mafanikio ya nyinyi sote. Sasa maelekezo ya Coco Beach mnayo na manispaa ya Kinondoni mshapewa. Maelekezo ya machinjio yapo, na nikamuuliza yule engineer siku ile, mbona ulishindwa kujieleza vizuri? Akasema ni hofu kukutana na mfalme anayeombewa na Watanzania wote wema. Wakati mwingine sura ya Rais Magufuli inabadilika, inafanana na sura ya malaika, na ukikutana na sura ya Rais Magufuli unaweza kujikuta umedondoka. Si ishara ya dhambi, ni hofu ya unyenyekevu na utiifu kwa mamlaka yaliyopo. Kwa hiyo na matumaini makubwa ya kwamba injinia, ukipata nafasi, eleza ule mradi ukoje, kwa sababu pale ndani tu nimeshuhudia mimi mwenyewe siku ile wakati tunamwaga zege ni zaidi ya cubic mita 300 karibia na 50 zilitumika, na ukiangalia ile height ile ya kujazwa na pale ule udongo wote wa machinjio umeoza au umeharibika, huwezi kutumika, ilibidi wote usombwe kwa sababu mizoga yote ilikuwa inatupwa pale, na ina upana mkubwa tu, ni zaidi ya uwanja wa mpira karibia na nusu. Manake ni kazi kubwa inayofanyika pale, na zile cold room pamoja na mashine, watu wafahamu mashine zinazonunuliwa ni zile mashine ambazo ng'ombe anaingia akiwa mzima, inatoka nyama, utumbo uko pembeni, ngozi iko pembeni, pembe za ng'ombe ziko pembeni, kwato ziko pembeni, na imeshasafishwa. Manake ni mashine heavy, na duniani mashine hizo zitatengenezwa kwenye nchi tatu. Unaweza kaona jinsi gani ambavyo na hizo mashine zinawekwa pale mbili, ambazo zitakuwepo ya ng'ombe, lakini itakuwepo ya mbuzi na wanyama wengine. Ni matumaini yetu ya kwamba machinjio hii Mwezi wa 12 tumeshakamilika, na nimeambiwa na watu wa National Housing wameshaanza process ya manunuzi ya mashine zenyewe na kuangalia taratibu zote, na rasi amesimama pale kuhakikisha kwamba hakuna panapokwama. Nataka mashine zikitua bandarini zinatoka moja kwa moja kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo matumaini yangu mambo yatakwenda vizuri. Waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa kamati za fedha, niwasihi, hebu tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Nyinyi miradi inawahusu sana. Hasa miradi mingi iko kwenye kata zenu ambako nyinyi ndio mliomba na mkapewa ridhaa ya kuchaguliwa. Mna kazi kubwa tatu za kuhakikisha. Moja, miradi inafanyika pasipokuwa na rushwa. Lakini ya pili, miradi yenye ubora, ili unapoingia hata awamu nyingine unaomba kula, mradi ule upo. Lakini la tatu, inatekelezwa kwa wakati. Watu wakibaki wanasubiri sana habari habari, kama sisi nimesema habari ya soko la Tandale pale. Hii soko limedisainiwa miaka mingi sana. Nafikiri hata mchumi ulikuwa bado huko Kinondoni. Na mimi nilikuwa bado mkuu wa wilaya Kinondoni. Hiyo soko lilikuwepo tu, stori za soko zilikuwepo. Mpaka sasa hivi tunakwenda kumaliza karibia miaka 5 kwenda miaka 6 soko halijajengwa. Tukiwa na ahadi za muda mrefu wananchi wanachoka na wanamjua rais wetu sio mtu wa muda mrefu, akisema kitu anatekeleza. Kwa hiyo niwaombe watu wote mnaosimamia miradi, jitahidini kadri iwezekanavyo miradi yote ikamilike mwezi wa 5 mwaka 2010 mwaka 2020. Miradi yote tumewambia stendi ya Mbezi kule ambayo ndugu yangu Isaya yupo pale pamoja na mkurugenzi wetu wa jiji. Na kwa kweli bila unafiki, mkurugenzi wa jiji ni mmoja wa wakurugenzi wazuri ambao ninao. Hapendi sana na sidhani kama ametafuta kupendwa, lakini ukiona kazi anayosimamia yeye unaona aggressive, unaona jinsi mtu anavyojituma, na ni mtu ambaye hapendi rushwa. Matumaini yangu tuna kitu cha kujifunza. Kuna wilaya hapo ukiniuliza mimi nitakwambia wilaya fulani inafanya vizuri vizuri, wilaya nyingine nasuasua, hii nyingine ni story tu. Ukiwasikiza wanapokupa story hapo unaweza kuamini kila kitu kiko sawa kule, ukienda site makelele kibao. Lakini kwa upande wa jiji, manake mkurugenzi wetu anatutia moyo. Na ndio maana tuliwaambia hata ile formula aliyoitumia kwenye mradi wa stendi ya Mbezi Mwisho ni vyema mkaiiga. Na wakati mwingine ni ujanja tu. Unaona hapa tumepata story namna gani mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni alipopiga mahesabu na muda aliopewa akaona atumie akili gani kuhakikisha kwamba ana meet target ya muda lakini na kazi inaonekana bila kuharibu sheria. Sasa wakati mwingine ni waombe wakuu wa idara, wakurugenzi, shirikianeni, msikwamishane. Kuna baadhi ya maelekezo wakurugenzi wakiyatoa kwa wakuu wa idara, wakuu wa idara mnatafuta sababu za kisheria kuwakwamisha. Sasa hilo naomba msilifanyie kazi. La tatu katika hilo, ujenzi wa ofisi za watendaji wa kata. Baadhi ya mikoa wanajenga kwa kutumia milioni 70, 60 mpaka 70. Lakini Dar es Salaam hapa kuna kata mnajenga ofisi ya mtendaji wa kata ile ile inayofanana design ile ile kwa milioni 120 mpaka 130. Maana yake ofisi ya kata inayojengwa Dar es Salaam ina uwezo wa kujenga ofisi ya aina hiyo hiyo mbili kwenye mikoa mingine ikiwemo na mkoa wa Mtwara. Wataalamu wetu mnatengeneza BOQ, mnatafuta ulaji. Sasa sijajua shida yenu ni nini, lakini wasii sana msiwe sehemu hiyo. Yule mtu wa procurement wa aliandika barua kwenye bodi ya procurement ni manispaa, ni kwako? Ni kwako? Ni wa Kinondoni. Yuko wapi? Hiyo nilipotoa maelekezo kwenye kikao changu akaenda kuandika tena barua kuuliza utaratibu. Yuko wapi? Na hajaji hapa. Basi fuatilia taratibu za kinidhamu, tumchukulie hatua.
Na ikiwezekana achunguzwe vizuri, kwa sababu inawezekana kuna interest alizokuwa nazo. Maanake mngetekeleza kama tulivyoelekeza, leo hii tusingekuwa na stori za Coco Beach. Tungekuwa tunaenda vizuri. Lakini tunawapa maelekezo, wenyewe mnatengeneza utaratibu wa kwenu. Yupo? Basi nishamwelekeza rasi. Wewe angalia taratibu zilivyo, alafu wakuu wanaosimamia usafi, mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, naomba muwe wakali. Eneo la Kinondoni linalalamikiwa sana kwenye utaratibu wa taka, na baadhi ya mabalozi wameamua kuandika barua Wizara ya Mambo ya Nje. Mabalozi waliingia mkataba na wakandarasi wao, nyinyi mmewapiga marufuku wale wakandarasi wasiingie kuchukua uchafu kwenye hizo nyumba za mabalozi. Mmeweka watu ambao hawachukui uchafu. Sasa hivi Kinondoni kuna baadhi ya maeneo unaenda kote huko mpaka Bunju. Mkuu wa wilaya nimeshamtumia sana malalamiko ya wananchi, mkurugenzi wa wilaya nimeshamtumia malalamiko, na meya wenu nimeshamtumia malalamiko, hakuna hatua mnazochukua. Sasa uchafu unarundikana na watu wanatoa pesa, uchafu hautolewi. Sasa hivi badala ya kila wiki gari la taka linaweza kupita hata baada ya mwezi. Na nilikuwa naambia kata moja tu ya Msasani pale inakusanya fedha za taka sio chini ya milioni 29 per month, afu taka hazizolewi. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa nimehangaika kuwaletea kila aina ya kampeni. Tufanye kampeni hii uchafu uondoke, mnakuwa wa kwanza kusapoti. Tufanye kampeni hii uchafu uondoke, mnakuwa wa kwanza. Juzi nawashangaa hapa kwa sababu ya wageni wa SADC, mnang'oa ile miti, mmeiacha mpaka miti imekufa. Alafu sasa mnang'oa mpande miti mingine, mnaanza kumwagilizia pale. What kind of man? Hivi ni akili ya wapi? Kwa kila mwaka sisi ni kupanda miti, na hiyo ni ulaji tu. Kuna mtu anaenda kubageni kwenye kununua mti, kuna mtu anaenda kubageni mambo ya maji. Na barabara zote za mkoa wa Dar es Salaam niliziunganisha kwenye mfumo wa maji. Mmekata yale mabomba, mnataka kutumia maboza. Kwa nini? Kwa sababu kuna pasenti mnapotumia magari. Na DAWASA hamwalipi hela yao. Miti ya Makonda ionekane imekufa, imekosa maji. Maji yanakosekanaje? Ukienda New York pale City, sewage system wameiconvert, yanatumika yale maji kwa matumizi mengine. Leo hii hapa tuna asilimia isiyopungua asilimia 5 mpaka 10 ya maji taka ndio yanakuwa treated. Asilimia zaidi ya 90 ya maji taka hayawi treated na hayatumiki. Lakini wako watu wenye uwezo, wana uwezo kuyatreat yale maji yakatumika kumwagilizia miti na maua, tukawa na garden nzuri mji wetu. Lakini tuna watu wa mazingira, ukienda pale Ilala yuko mtu asiyosema punda yule, nimwambia wale watu wa TAKUKURU waanze kumfuatilia. Yaani yeye anapandisha tu kodi ya taka pale Ilala pale, kila kibanda amekiongezea karibia shilingi 5,000. Kibanda cha mtu hazalishi taka yoyote, na 5,000 analipa, anaitolea wapi? Sasa mimi niwatake tu watu mnaohusika, siwahi kusikia hata kampeni. Mwasikia ndugu zetu wa Clouds hapa na kampeni ya kila mara ya nyumba ni choo. Hata watu wetu wa afya kukagua vyoo vya mji wetu, sisi ndio tunaongoza kwa mlipuko ya magonjwa, hatuhangaiki. Ilala, pesa yako yote imeshakwenda. Unafikiri? Haya. Kigamboni pesa vitambulisho. Dasi pesa za vitambulisho ziko wapi? Zimeshaenda zote?
Bado mkuu wa wilaya, bado tunaendelea kufuatilia tukamilishe.
Na? Ziko wapi? Vitambulisho mnavyo ofisini?
Hapana, hatuna.
Si una nipe nikupe 20,000 kitambulisho.
Ni kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kwenye hili zoezi kulikuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kufuatilia.
Mimi najiuliza tu maswali yangu. Hivi mimi yule mzee yule mwenye ile sura kweli, mimi naweza kusimama pale kwambia mzee kweli, lakini kuna changamoto.
Tumemwomba rasmi, tumewasilisha kwa rasmi maombi yetu, tunamwomba tusaidie miezi miwili tuweze kukamilisha malipo hayo.
Ala, sema mmewambia vipi? Kwa sababu hizi pesa zitakuja kutusumbua tena baadaye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaagiza kwamba pesa hizo nizipate by Jumatatu, na nilisema wazi Ukishindwa kufanya hivyo, utashindwa kutekeleza amri halali ya kiongozi, nitakuchukulia hatua za kinidhamu, na iwapo kuna ubadhirifu, sheria itafuata mkondo wake. Na ndio msimamo ndio huo. Niliwaambiwa waniandikie, nimeona barua hiyo nimeikataa. Na niseme mimi kulikuwa kuna jitihada za kufanya mkutano, nikasema mimi sifanyi mkutano, tulitoa vitambulisho, mimi nataka pesa. Ndio mkutano hamna, nataka pesa.
Haya, Kigamboni Jumatatu maana yake ni kesho kutwa, si ndio? Ni jana. Ilikuwa takiwa jana. Oh Mungu wangu. Sasa jitahidini basi nisiingilie. Yaani jitahidini mimi nisiingilie kabisa. Mnajua nawapenda na wathamini. Jitahidini.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.